Wakati mmoja, mimi napenda kutoa mifano watu wanielewe. Wakati mmoja naelezwa kisa na ambaye kimemtokea kisa hicho namjua. Raaituha bi ummi ainaya, nilimuona kwa macho yangu mawili huyo ambaye kisa kilichomtokea. Maradhi haya kulipuka haya, mtu amekumbwa na masi, yani amepatwa na jini. Baada ya kulipuka akapelekwa mahala kwa lengo la kwenda kufanyiwa tiba, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kiraa, kisomo. Wakati amepelekwa mahala kama pale, mashaallah, mtoto khuliqat, ameumbika. Shekhe akawaambia, mwekeni katika ofisi yangu ya kufanyia kazi. Tuelewana vizuri eh? Yaani kama mfano Ustadhi Isa akawaambia wale wageni, nyi kaeni nje, niacheni na huyu mgonjwa katika ofisi yangu ni mtibu. Allah niepushe na hayo. Lakini mna roho mbaya, hata kusema amini hamsemi. Subhanallah. Basi bwana shekhe akawaambia, kaeni nje bwana. Mgonjwa akaingia ndani, mtoto wa kike shekhe akaingia ndani, yeye na shekhe tu basi. Kinachoendelea huko ndani hakijulikani. Yule mgonjwa aliletwa amezimia, kwa sababu alikuwa amelipuka, akakimbia, wakaenda kumshika sehemu za baharini. Wakati anabebwa analetwa pale, kazimia. Akaingizwa ofisini kwa shekhe pale, shekhe akaachwa na mgonjwa kule. Kiraa wala akisikiki kwamba pengine shekhe anasoma ruqya, hakuna kitu shekhe. Haya, baada ya muda shekhe akatoka akasema, huyu itabidi mniachie kwa siku kadhaa. Angalia balaa shekhe, itabidi mniachie kwa siku kadhaa niendelee kumtibu. Basi wakamwamini shekhe yule. Yule bwana akaendelea kumpa kisomo shekhe, akampa kisomo shekhe, mpaka ikafikia mahala ikasemekana amepona. Binti akajachukuliwa na watu wake akarudishwa nyumbani. Ndugu yangu katika imani, kila siku zinaposogea binti anaonekana mabadiliko katika mwili wake. Kwanza akaanza kutapika tapika. Kuna nini? Ama ni homa na uchovu wa kupigwa pigwa na miti, pengine labda haya ni maradhi mengine tofauti na yale. Wakaanza kumvumilia kidogo, kutapika kukaendelea shekhe, ikabidi wamchukue wampeleke hospitalini. Binti akipimwa, shekhe ni mjamzito. Binti akipimwa na mimba. Binti alipobanwa kisawasawa, aseme ukweli, mimba ya shekhe. Mwanaelewa Kiswahili nyinyi? Si mashehe wote, lakini tusije tukaonana wabaya, si mashehe wote. Ndio maana nasema ili sharti la tatu, adamul khulwa, watu wajiepushe na faragha. Hata kama ni shekhe umemleta amfanyie ruqya binti yako, lazima wewe baba uwe ngangari, uwe pale. Kama hautokuwepo basi awepo kijana wako wa kiume, kama hayupo basi hata mkeo pia akae pale. Sio kuamini moja kwa moja ukasema alhamdulillah huyu ni shekhe bwana. Kuna mashehena pia.